Yes, Tanzania mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo nilitaka tuangazie habari mbili tatu ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Habari ya kwanza kabisa ni habari kuhusiana na ReyVvanny Vanny Boy kuchomoka ndani ya lebo ya Wasafi. Ni baada ya kuandika, ni baada tu ya kuona kwamba kwenye biography yake hakuna kitu chochote kinachoonesha kama yeye yuko chini ya Wasafi kama ilivyokuwa mwanzo. Alikuwa kuna maneno yameandikwa kwamba yuko chini ya lebo ya Wasafi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewapelekea watu kuwaza vitu vingi sana. Mdau wangu wa Thejinnaz nikasema sio kesi sio deni, labda wewe unaweza ukawa unajua sababu, na kama hujui kitu pekee ambacho kinaweza kawa kinapelekea kwamba Rayvanny kuchomoka, mimi nitakwambia sababu moja tu. Huenda Rayvanny hapewi support kama ilivyokuwa mwanzo. Unajua Zuchu ni moja kati ya watu ambao wanapewa support mpaka wasanii wengine wanakuwa kama hawaonekani. Hata Mbosso asipotoa ngoma inakuwa kama hajatoa vile, watu wanakuwa hawamsikii sana. Rayvanny pia vile vile, kuna Lava Lava ndio kabisa yani. Kuna Queen Darleen sijui alikuwa yuko lebo pale sijui ilikuwaje, ndio kabisa yani hajulikani kama yuko chini ya lebo ile pale. Na imani kabisa kitu ambacho kinaweza kuwa kinapelekea ReyVvanny Vanny Boy kujivua kutoka Wasafi ni kutokana na kukosa promo. Tumeona clip moja ikitembea mitandaoni baada ya kumuona Zari the Boss Lady akisikiliza moja kati ya ngoma za Rayvanny na kusema Rayvanny ana sauti nzuri, lakini kinachosababisha kwamba asiende ni anakosa promo, anakosa promo. Promo, ukisema promo ni kitu ambacho kinamuunganisha msanii na shabiki kwa haraka zaidi. Yani kama we ni msanii unafanya muziki na hauwezi kulipia promotion, hauwezi kufanya vitu vya kukufanya shabiki akutambue, yani hivyo muziki wako utaendelea kusikiliza wewe kama wewe. Ni wachache sana ambao wanapata bahati ngoma zao zinaenda bila promo, yani ngoma yenyewe inakuwa kama tangazo, inajitangaza yenyewe. Ni wachache sana kwa sababu wimbi la wasanii wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo lazima uwekeze muda, utafute mbinu za kuweza kuitangaza ile kazi yako. Kwa hiyo kitu pekee anachokosa Rayvanny kupitia Wasafi ni kukosa promo ya uhakika ya kupromote vitu vyake, na tumeona hapa karibuni Wasafi walikuwa na vitu vingi sana, lakini hatujaona Rayvanny akiviposti au akionesha ushirikiano wa aina yoyote. Licha ya kusema siku moja alisema kwamba anaweza akawa yuko busy na nini, lakini hakuna ubusy ambao unaweza ukafanya ushindwe kuposti mchongo ambao ni wa kampuni unaoifanyia kazi. Sidhani kama kuna ubusy wa namna hiyo, lakini na imani kabisa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea viko chini ya carpet, lakini moja ya kitu ambacho kinaweza ikawa kinafanya Rayvanny achimbe zake inaweza ikawa ni kukosa promo na heshima kubwa ambayo anaitengeneza nje anaikosa ndani ya lebo yake. Hiyo ni ya kwangu mimi. Wewe unaweza ukatililika kupitia comment hapo chini ukaniambia huenda Rayvanny anatoka kwa sababu moja mbili tatu. Ebane, pia kitu kingine ambacho nilitaka leo tubato kuhusiana na hicho kitu ni kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz. Diamond ameachia ngoma yake mpya, video yake mpya kutoka kwenye EP ya 4 Wonder. Ebane, ni moja kati ya ngoma kali sana. Video kwa jinsi nilivyoiona mimi ni kali. Sijui wewe mda wangu wa Thejinnaz unaionaje ile video? Kama umepata nafasi ya kuitazama unaweza ukaongea chochote kwamba Diamond anaweza akaenda kupambana na Harmonize kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku mbili tatu kutoka kwa Harmonize kudaka viewers wengi ndani ya muda mchache, mpaka Diamond ngoma yake inafikisha saa alikuwa bado hajaweza kuvunja rekodi ambayo ameiweka bana Harmonize. Unadhani Harmonize alicheza na nini mpaka amemdondosha Diamond Platnumz? Na umeionaje video ya Wonder? Ni moja kati ya video ambayo itaenda kushindana kimataifa au tutaendelea kumuona tu kawaida? Utanipa majibu yako kupitia hapa hapa Thejinnaz platform bana. Lakini hii pia ni platform ambayo imejikita kuweza kutangaza na kuuza bidhaa za wajasiriamali, wabunifu na hata wanamitindo. Kama una bidhaa yako na unahitaji matangazo, karibu sana Thejinnaz platform, tupo kwa ajili hiyo. Namba yangu ya simu ni 0653283890. Karibu Thejinnaz platform kwa huduma ya matangazo na usimamizi wa biashara yako. Na ukifanya tangazo kwetu unapata ofa wiki nzima, tunalipush kupitia mitandao ya kijamii. Karibu sana. Hii ndio Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni.